Karibuni tena kwenye draw yetu ya Shinda na Sim Account ambayo inafanyika kila Alhamis. Na leo katika draw hii tuna bahati ya kuwa na meneja usambazaji Bwana Yusuf Mwenda wa Sim Account ambaye atatutambulisha huduma mojawapo ambayo ni muhimu sana ambayo inapatikana katika hii huduma ya Sim Account.
Account inaendelea kuwapa sababu wateja kuweza kushinda pesa katika shindano hili, shindano la Shinda na Sim Account. Moja ya bidhaa ambayo tunaitumia kuweza kuendesha hili shindano ni bidhaa inaitwa kutunza fedha au vibubu, tunasema savings account, ambayo iko tayari ndani ya huduma hii ya Sim Account. Ndani ya huduma hii kuna account kuu nne ambazo zimefunguliwa tayari. Mteja akijiunga tu na Sim Account ana uwezo wa kuanza kuzitumia. Akaunti ya kwanza inaitwa akaunti ya familia ambayo ni ya kutunza fedha. Akaunti ya pili inaitwa akaunti ya binafsi au personal, lakini akaunti ya tatu inaitwa akaunti ya dharura na akaunti ya nne inaitwa akaunti ya karo za shule. Katika hizi akaunti mteja anakuwa na uwezo wa kutengeneza kitu kinaitwa maturity date au kuweka muda wa kuifunga ile akaunti aweze kutunza pesa kwa muda ambao yeye atakuwa na uwezo wa kutunza ile pesa, na muda ule utakapotimia basi atakuwa na uwezo wa kuitoa ile pesa na akaunti hii inaweza ikawa imefikia kikomo chake. Lakini anakuwa pia na uwezo wa kupata faida au interest ya 2% pale ambapo atakuwa ametunza pesa kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea kutoka katika akaunti hizi ambazo nimezitaja. Lengo letu kubwa sisi kama CRDB ni kumwezesha mteja huyu kuweza kujenga utamaduni wa kutunza pesa kwenye simu zake za mkononi na kuweza kutimiza lile lengo letu la financial inclusion au kuhakikisha kwamba tumewafikia wateja wote ambao wanatumia huduma hii ya Sim Account. Asante.
Hello? Umesema unaitwa Bwana Lenudius. Sasa Bwana Zenudius, tunapenda kutaarifu kwamba wewe umekuwa mshindi wetu wa milioni 2 kutoka Sim Account na CRDB Bank.
It's a beautiful day today. Nina furaha tena kwa mara nyingine kwa kuwa tumecheza draw yetu ya nne sasa. Na tumeweza kupata washindi mbalimbali kama ambavyo tulisema awali. Ni kwamba ukiwa tu unatumia simu accounts unaweza kujishindia pesa taslim kuanzia 100,000 mpaka milioni 10. Nikiwa kama mjasiriamali ambaye ninahitaji kukuza mtaji wangu, basi ninatakiwa niwe na kuweza kusave pesa zangu kupitia simu account. Simu account ina vitu vingi ama vipengele vinne ambavyo inaweza kukuwezesha. Kuna simu account ambayo ina kibubu, I mean tunaita vibubu kina mama sisi hivi.
Vibubu, yes.
Tunayo akaunti ya dharura hii ya kupitia simu account. Ni wewe tu the way ambavyo unavyotaka kuishi, kwa sababu dunia imeshakuwa kijiji, kila kitu kiko mkononi mwako. Kwa hivyo wewe unachotakiwa kufanya ni kufungua tu simu account, na hii simu account haihitaji kwamba lazima uende kwa serikali za mtaa, sio kwa mjumbe, sio fanyeni, ni simu yako tu mwenyewe, unabonyeza nyota 150 nyota 62 alama ya reli, inakuletea vitu. Yaani kwa mimi ambaye siku hizi nina utaalamu wa kuongea, naweza tu nikaandika hata sio Kiswahili, nikaandika English kanipeleka moja kwa moja, na nikaangalia hapa kwenye kitambulisho cha taifa, unaandika kodi yako pale ya kitambulisho chako cha taifa. Hii simu account kwa ajili ya karo za shule. Tunalalamika, juzi mlisikia nalalamika, jamani sometimes I don't have money, watoto wangu nini. Hapa ndio kiboko cha matatizo.